Wa term 1 na mtihani wa term 2 na mtihani wa term 3. Silikuwa namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtihani wa term 1 wakileta subject tuseme 7 na upate 700 marks out of 700 marks term 1 na uko grade 3 na unakonga 700 out of 700, utaenda grade 4? Hapa hamjakuwa karibu, umekuwa karibu kweli? Utaenda grade 4?
Hapana.
Wameleta term 1 mtihani subject 7 na iko na 100 100, na wewe umepika 100 100 mara 7 yote na ni term 1, utaenda darasa lingine?
Hapana.
Si unabaki tu hapo, wanakupea tu namba 1, si ndio? Hivyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa kiroho. Term 2 pia ikuje na ukonge 700 out of 700. Watasema huyu ni mwakili, wacha aende darasa lingine. Si unabaki pale. Alafu inakuja term 3 na unakonga 70 out of 700.
Na unabaki tena.
Wanakuripitishia ama wanaangalia ya nyuma uende?
Unabaki.
Yeah? Si unabaki hapo?
Unabaki.
Bwana, sasa nataka ujumbe. Mambo ya Mungu pia kuna promotion, kuna mitihani, kuna majaribu ambayo hayafanani. Jaribu hanaweza kukuja hepesi upitie, na kingine hanakuja tena. Akana tamutua inakuwa waangalie maintenance yako, maintain ama umerudi nyuma ama umepanda kidogo. Lakini term 3 sasa hiyo ni ya kupromote. Sasa mtihani ya term 3, hata mtoto mwenye ako shuleni grade 1, mtihani wa term 3 akili yake huwa inamwambia hii ni mtihani tofauti. Maana najua hii ni mtihani ya kunipeleka darasa. Hata huwa anakuwa sensitive kuliko mtihani wa kwanza. Katika Ukristo pia inatakiwa ujue hivyo kwamba kuna majaribu ya term 1, kuna majaribu ya term 2, na kuna majaribu ya term 3, na kuna kushindwa na kurepeat na kuna promotion. Sasa nitakiwa ujipange, unataka promotion ama unataka kupaki pale. Haleluya. Pastor alisema asubuhi kitu hapa ya kwamba eti mama anaweza kuhesabia budget, afanye budget ifike nusu milioni. Anasema bado haijaisha, lakini nunua hiyo kwanza ili bado haijaisha. Haleluya. Huwa inakuwa hivyo. Na unajua huyu mama hana shida, kwa sababu wakati ulikuwa unaenda kumchukua ulimwambia kila kitu utataka nitafanya. Bwana asifiwe. Sasa wakati ulikuwa unasema kila kitu unasema nitafanya, wewe ulikuwa uenda akili yako ilikuwa inakwambia niseme hiyo ndio niamini twende. Unaona? Hiyo ni yako. Lakini yeye anajua ya kwamba nimepata mtu wa nguvu. Yeye ajui kama Mungu anamdanganya. Yeye anachukua hiyo ujumbe na anaweka. Sasa wakati ataanza budget ifike 500,000, anajua bado pesa iko. Si ulisema kila kitu. Sasa makosa iko wapi? Yes. Hakuna. Hivyo ndivyo ilivyo wapendwa katika mambo ya Mungu pia. Wakati unasema Mungu, mimi sasa hivi sina afya, lakini ukinipa afya mimi nitakutukuza, mimi nitakuabudu Mungu. Mimi kwetu watu hawana hii, watu hawana hii, watu hawana hii. Wakati mimi utanipa, mimi sitakuwa kama hao. Mungu yeye achukuai kama ni jokes. Yeye huwa anaandika. Wakati analeta hiyo baraka anakukabidhi, anataka uone, aone wewe unafuata ama hapana.
Ndiye aliweza kuambia Waisraeli wakati ule ya kwamba ninawapa watu hawa mana. Akaambia Musa, nataka nione baada ya kuwabariki wataniweza kunifuata au hawatanifuata. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hivi ni mtihani. Ni mtihani. Ndio unaona mimi kuna mambo inaendanga wakati mwingine inaenda zigzag. Lakini siangalii, mimi nimekatalia tu moja hivi. Wakati mimi nilitoka kwetu nilikuja na mguu. Sikuona transport ya 50 bob. 50 bob sikuiona. Nilikuja na mguu kutoka kwetu. Na niliambia Mungu ya kwamba ukinitengenezea mahali penye ninaenda nipate mahali pa kulala, mimi kazi yangu itakuwa kutangaza. Sasa uzima wangu mimi uko pale. Ndio maana sitaki kujua wewe umemaanisha ama hujamaanisha, lakini mimi nafanya kila ambacho nilisema, maana nilikuwa sina hata 50 bob. Na kutoka kwetu pale Kimelili wakati ule ilikuwa pikipiki cha banda ilikuwa shilingi 50, lakini sikuwa nayo. Nikiwa kwa mguu natembea, nikaambia Mungu, ukinikubalia penye naenda unifanyie nafasi nipate mahali nitakaa, Mungu mimi nitakutangaza wewe. Hiyo ndio ilinileta. Sasa mimi Mungu hata aleta kaseti, alete kaseti namna gani, mimi najua ya kwamba hiyo sendi sio yangu, ni ya Mungu. Kuja kwa maombi. Haleluya. Ndio maana wapendwa, nilipofika hapa, hii ushuhuda hata nisiweke, sitaacha kusema. Hata nifike miaka ngapi, sauti ipungue, yule mjukuu wangu mwenye atakuwa karibu na mimi nitakuwa namwambia, kuka wakati nilitoka kwetu nyumbani, nitakuwa na hiyo sauti ya chini, nitamwambia nilitoka nyumbani nikiwa sina senti. Niliambia Mungu. Nilipofika Kimilili, Mungu alinisaidia akaniunganisha na mtu mmoja, tukaomba na yeye alikuwa na shida ya stroke. Nilikuwa na rafiki mwingine naye alikuwa na shida ya akili, tukaomba nao, urafiki ukaanzia pale, na kuanzia pale nikapata huyo jamaa mmoja akanipa 20,000 alitumia kwa simu. Hiyo 20,000 nilikuja nikakodesha hii nyumba, nikalipa 3,000 deposit, 11,000 nikaanza kununua vitu. Haikutosha. Vitu vile havikutosha kuanza kazi ya hoteli, lakini nilikuwa na kaujuzi. So rafiki yangu mmoja, niko naye rafiki yangu mpaka sasa, alikuwa na marafiki hapa Kimilili, akaenda akaniombea sufuria 4, nakumbuka, kwa marafiki zake, si kwake, kwa marafiki zake. Yeye anakaa Madili, lakini aliniombea masufuria 4 na mipira, maji haikukuwa na mipira ya maji, mipira 2. Nikamwambia nipe muda kidogo, nikainamia hii kazi. Baada ya miezi kama mitatu minne, nilikuwa nimelipa, nimepata sufuria yangu na mpira yangu. Nikamuita akakuja, akachukua hizo masufuria akarudishia mwingine. Hivyo ndio nilianza maisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenifikisha hapa. Sasa siwezi kutauni huyu Mungu na sifananishi huyu Mungu anaumba. Miaka yote nimekaa 2016, kutoka 2016 nikiwa Kimilili, nimetembea, nimeshiriki kwa makanisa hata hapa Kimilili. Kama Kimilili hapa imekuwa ngapi? Hapa Kimilili nilishiriki kanisa ngapi? 2. Moja. Ingine nilitembelea tu, lakini moja nilikaa ndani mwaka mmoja. Sikuona mwelekeo, nikatoka. Sasa nimefanya tangu 2016 nimefanya fanya huduma kufika 2021, ndiye Mungu akaniletea jina la huduma na akaniambia utaanza huduma. Hakuniambia penye naanzia, hakuniambia. Nimekuwa nafanya huduma Mirudi kufika last year, ndio Mungu akaniambia hapa last year. Sasa niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Neno linaumba mambo ambayo hayako yakakuja yakatokea. Sasa nitakiwa uelewe kwamba kuna mtihani wa promotion, kuna mtihani wa kutest, kuna mtihani wa maintenance. Mtihani wa promotion huwa mgumu sana, hiyo ndiyo term 3. Na mtihani wa maintenance, kuangalia kama umemaintain au ama umepanda, inakuanga ya pili, inakuanga kali kidogo, lakini si kali sana. Lakini mtihani wa kwanza kupima inakuanga term 1. Hata kama umeanguka unasema weka bidii. Try again. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii nimeona miujiza mingi. Tumekuwa na shida ya mahoma, malaria, lakini Mungu amekuwa upande wetu. Wapendwa, nimeona Mungu wiki hili. Mungu amenitembelea Kwa kiwango kikubwa sana akiweza kubariki huduma huu. Nilikuwa na simu hapa na kitu naangalia kwa simu. Simu yangu ndio inachukua. Mama yako haifanyi. Sawa, acha niifanye. So wiki hii nimekutana na miujiza mikubwa sana. Ndugu yangu Kevin amekuwa hapa. Naona amekonga line hiyo. Kevin amesukuma wheelbarrow na hii kokoto hii mchanga imetoka huko chini. Huko kwa choo kwa ndizi. Ameleta. Simpigie tu makofi. Na tuseme Mungu ambariki. Ni kijana mzuri, hii neema itampeleka mbali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa hapa licha ya baridi, tumekuwa na pastor hapa kwa maombi moja kwa moja tukiomba. Nimeona Mungu akifanya. Unaona simiti iko hapo nyuma. Hiyo simiti nimeipata tu. Yes, chaka ndio leta. Yes. Nilienda mahali juzi, nilienda kuona mpendwa mmoja hapa Kimilili mshirika. Nikarudi kama iko simiti hapa kwa nyumba. Sasa chaka barikiwa. Nimeona tu miujiza mingi. Haleluya. Asubuhi leo sikuwa nimekuwa hapa. Nimetoka kwenda kunywa chai. Nimerudi napata hii. Sijui mwenye ameleta. Mwenye ameleta wacha Mungu ambariki. Bwana asifiwe. Hii ni kuonyesha pesa inaanza kuja sasa. Sasa nasema mifuko yenu nayo ikuwe kubwa, ipanuliwe katika ulimwengu wa kiroho, kazi yenye mnafanya ikuwe na baraka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona, nimekutana na miujiza. Mimi sihesabu miujiza eti kuna miujiza mtoko naona ni rahisi. Muujiza ukionekana kidogo, nilikuwa nafundisha last week ya kwamba yani utasikia na sauti kanakuja pole pole nyuma. Hatoko ukiona kama muujiza kidogo. Chua Mungu ameanza kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuwa hapa na pastor asubuhi, sio ama usiku, na akaniambia, akaniuliza nani alifunga hii mic? Mimi nikamuuliza, nikamwambia sijaona mtu akigusa mic hapa. Kuangalia mic imefungwa. Hata hii nayo ilikuwa inasumbua. Nikaona imefungwa. Sijui wenye walifunga wabarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ndiyo miujiza. Hii ni miujiza. Nimekuwa nikihubiri kwa radio ya BK. But tumekuwa na shida kidogo. Hiyo radio imekuwa na matatizo. Akiwa ameniandikia message ya kwamba wiki hii haitapita kama hujarudi. Sasa katika wiki hii siku ya Ijumaa nilizungumza na rafiki yangu mmoja ako Nairobi, na akaniuliza mambo ya radio vile inaendelea kuhubiri. Anajua kwamba wanahubiri BK. Akaniuliza, nikamwambia bwana, mambo imekuwa ngumu, biashara yangu imekuwa chini na mahitaji imekuwa imezidi biashara yangu, sasa mambo ya PK chanipeleka mzuri. Akaniambia, aliambia Ijumaa ya kwamba Jumapili unaenda kuhubiri PK. Na akasema mimi nitahakikisha Jumamosi asubuhi ama Jumapili asubuhi natuma pesa ya kuenda PK. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni miujiza. Niko nazungumzia miujiza. Jana jioni nikaletewa shilingi 500 na mpendwa mmoja akaniambia ya kwamba tuongeze reach. Yaani niko na hesabu miujiza. Haleluya. Miujiza, unakaa katikati ya miujiza. Tunakaa kwa miujiza. Nataka uamini, tunakaa kwa miujiza ya Mungu. Sasa shilingi 500 iko, nataka reach 4. Imebaki sasa 500 tena na hivi na reach zinafika kule. Ni hatua tunaenda. Niko na rafiki mmoja tena, ndugu yangu mtoko, alituma reach 4 ambazo tuliweka mpaka pale. Aliniambia nilikuona online, alinipigia simu. Kaniambia nilikuona online lakini picha yako kuna kitu kinamulika ndani, sijui ni nini, eti kuna mstari inamulika ndani. Nikamwambia sijaweka reach, hiyo ni jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema natuma reach 4 na nitatuma ingine tena baadaye. Akatuma ile ndio tuliweka ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kufikia leo asubuhi, kwa hiyo simu yangu vile imekuwa hapa, mliona wakati basi anahubiri hata karibu nichanganyikiwe kidogo, nikaanza kuangalia muujiza kwa simu. Huyo rafiki wa Nairobi ametuma 1000 ya kuhubiri PK. Bwana asifiwe.
Sasa PK, yani huyu chama, hiyo shilingi 1000 inatosha break nini transport ya kunipeleka, pamoja chai iko ndani na sadaka iko ndani, kwa sababu wanalipa 500 kwa redio mwenyewe. Na amesema ya kwamba kila Jumamosi ama Jumapili asubuhi anatuma 1000 ya kuhubiri PK. Na tena ameniongezea kwamba nilikuwa nimemwelezea kwamba PK wanataka unipe dakika 15 hivi jioni asubuhi kuamka nikuwe natuma kilipu ya mahubiri ili wakaweze watu kusikia wakati wanaamka. Ameniambia nimalize na hao na nimwambie hiyo karama pia ajipange, anataka injili iendelee PK, hiyo ya asubuhi ikue na ya Jumapili ikue. Bwana Yesu asifiwe. Na rafiki tu huyu jamaa sijui kwao, lakini kuna wakati nilienda Nairobi maombi mwezi wa 10, tukakutana na yeye, akanipeleka pale penye nilikuwa naenda kuomba, nilikuwa sijui kule, akanipeleka kwa mzee mmoja anaitwa James Ng'ang'a, akanipeleka kule na akaniacha kule. Kufika kule simu yangu ikaanguka kwa maji. Sasa wakati nilitoka sikuwa na communication, maana hako Nairobi alisema kwamba ukitoka utanijulisha, sikumjulisha. Nilifika nyumbani nikabadilisha simu, basi nikaweka simu nyingine, nikamwambia simu ilianguka kwa maji, kwa hivyo niko nyumbani. Bwana asifiwe. Baadaye alikuja mpaka hapa tukajuana zaidi. Anazaliwa maeneo ya Ndivisi, lakini ameishi Nairobi more than 25 years. Haleluya. Wapendwa, kuna Mungu mbinguni. Ukiwa na mipango yake atakufadhili. Mimi naona Mungu akifanya miujiza mikubwa katika huduma hii. Wiki hii tena tumekuwa na mawazo, watoto wetu hawa wamekuwa wakubwa. Na unajua Wabukusu ni wajanja. Unaweza shitukia wameweka mtoto udongo kwa kichwa, wanakuletea kwa hoteli hapo, wanasema simama hapa. Sasa nawajua ujanja yao kwa sababu mimi nilizaliwa kwao. Najua ujanja yao, niliwaambia uongo yenu hiyo. Ndali ndasikumenya ule muungula nesekheba naona kubona mkakhola. Sasa walikuwa wanasinzia, basi mimi nimekata nimemalizana naye. Haleluya. Hii maneno wapendwa, watu hawajaweza kujua mambo ya Mungu. Maagano iliyofanyiwa na wazee wetu Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu aliambia katika Mwanzo 17. Mungu akaambia Abrahamu ya kwamba kila mtoto atakayetahiriwa kwako atatahiriwa na siku 8. 8 days. Lakini watu wakaanza kufanya hivyo. Lakini Wabukusu wajanja. Yaani hata kuhesabu tu 8 days hawezi. Anatayarisha mtoto na 16 years. 16 years ni 8. Alafu anasema embalo ino ya Abraham hata bandika Biblia. Mara kimiaka 14, kimiaka 12. Ni wele kalo mali habari kuchinga. Nono munano minya. Mtoto wa miaka 8 anapiga kengele. Saa siku 8 anapiga kengele. Mtoto wa siku 8 anaweza kuenda wakamtegee nyumba akae kule peke yake. Mtoto wa siku 8 atalala kwa mandizi, wapikane mandizi. Hii nayo haupendwa hata kama ni upofu. Na tena wenye wanasema au unaona wamesoma ati walipita biology na nini? Eti chemistry. Chemistry ama chemistry. Walipita chemistry. Hii fake hii. Shindwe. Mapepo ya chemistry hiyo ishindwe kabisa. Chemistry. Chemistry na hujui kuhesabu siku 8. Chemistry gani? Science. Alikonga science kama yote na kuhesabu siku 8 miss. Baba yangu ni mtu wa form 6. Alisomea Makerere University. Baba akunizaa mimi. Na ananitayarisha mimi na 18 years. Na amepita science. Amepita maths. Na maths ndio iko multiplication, sijui plus, sijui divide na mwana bali. Yote iko pale. Baba yangu hata kama plus ilikataa, si angefanya hata minus, aseme 9 10 plus minus 2 8, na anasema siku 8 nitayarishe mtoto kwa sababu amepita hesabu. Na kama plus angesema ni 6 plus 2 basi ikuwe 8 atayarishe. Lakini wana masomo yote hii, yeye ananipeleka 18 years na ananiambia kwamba embalu ya Abraham. Neza kuberaza zitimbi ndiye baba embalu ya Abraham. Kinakera ona amukene baba ndo wambe Hapa ulinitanganya. Na kwa vile ulinitanganya, niko na nafasi hai nami nimekuwa baba. Nitafanya kwangu kama baba.
Amen.
Haleluya. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Warumi, Warumi 15 ule mstari wa 8. Hii yangu ni habari njema. Inasema, maana nawaambieni, Kristo aliwahudumia Wayahudi apate kuonesha uaminifu wa Mungu, na zile ahadi Mungu alizowapa babu zetu zipate kutimia, ili nao watu wa mataifa mengine wapate kumtukuza Mungu kwa sababu ya huruma yake, kama yasemavyo maandiko matakatifu. Yesu Kristo aliweza kuwatumikia mababu zetu. Kuwatumikia mababu zetu maana yake ni kwamba maagano ambayo Yesu Mungu alikuwa ameweka ndani ya wazee wetu kina Abrahamu yaliweza kutimilika yakiwa ndani ya Yesu Kristo. Warumi 15:8. King James inasema nini?
Yesu inasema, kwa maana nasema ya kwamba Kristo amefanyika mhudumu wa agano la
Yes. Amefanyika mhudumu wa agano la
kutahiriwa kwa ajili ya kweli ya Mungu, kusudi azithibitishe ahadi walizopewa baba zetu.
kutahiriwa kwa ajili ya kweli ya Mungu, ili asithibitishe agano walizopewa mababu zetu. Kristo alikuja kuwahudumia. Haleluya.
Amen.
Mimi nilihitajika kununua hii maji nikunywe. Haleluya. Lakini sasa kuna mpendwa ambaye sasa aliona ya kwamba mhubiri anaweza kutumia maji. Yeye akaenda akanunua maji akaleta. Amenihudumia mimi. Haleluya. Ameleta maji kwa niaba yangu. Sasa hitaji la kiu limekwisha. Sasa mimi kitu ambacho natakiwa nitumie ni kuchukua hii maji nikunywe. Siwezi kwenda kwa duka tena. Sasa Yesu ndiye alikuja, tayari yako ni kama hii maji. Wewe umebaki kuamini Yesu. Ukishaamini Yesu, maagano yote ambayo wazee wetu walipewa kina Abraham, Yesu alilipa yote akamaliza. Saa hii kutahiri mtoto ni afya ya mwili wake, hakuna gharama nyingine, si maagano. Maagano ya kutahiri, kulikuwa na maagano ambayo inashikana na damu, maana kutahiri mpaka damu itamwagika. Kulikuwa na maagano kwa damu. Na Yesu alipokuja akafa msalabani, alimwaga damu. Na ndio maana tunasema kwamba kwa damu ya Yesu tunaokolewa. Na kutahiriwa ilikuwa ni kwamba ishara ya kwamba watu wanaomwamini Mungu, wale ndio nyumba ya Abrahamu, ishara yao ilikuwa kutahiriwa. Na mataifa ambayo hayatahiriwi ilikuwa si ya Mungu, walikuwa tu mataifa. Haleluya. Ndio sasa maandiko yanasema ya kwamba kupitia kwa Yesu, kupitia kwa maagano hayo, mstari wa 9 anasema ili nao watu wa mataifa mengine wapate kumtukuza Mungu kwa sababu ya huruma yake, kama yasemavyo maandiko matakatifu. Kwa hiyo nitakusifu miongoni mwa watu wa mataifa, nitaziimba sifa za jina lako. Sasa kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, kupitia kwa upatanisho huu, kupitia kwa Yesu kulipa deni ya maagano yaliyokuwa ndani ya wazee wetu, sisi mataifa mengine nasi tunapata neema ya kuokolewa na kumsifu Mungu. Haleluya. Kama Yesu angekufa, mpendwa, unajua hata Wabukusu haikutakiwa watahiriwe kama Yesu angekufa, maana Wabukusu si Wayahudi, ingekuwa hatia kutahiriwa. Wabukusu walitangulia tu kujua kimila, na sasa hiyo wameingiza, wameambukiza Wateso, wameambukiza Wajaluo, Hata Mjaluo akiwa Kimilili kama hajatahiriwa, watangoja mwezi wa 8, wataenda wakamate, walete junction, watairishe, wampe mayai, basi wanamuingiza katika madhabahu ambayo haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema kwamba Yesu alimaliza. Sasa saa hizi watoto kama hawa, hii nimewafanya hivyo tu kutayarisha kwa sababu ya afya ya miili yao. But hakuna kitu chochote kimefanyika. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa jamii ya Word of Creation, jamii ya neno linaumba. Mjua hapa tunaishi kwa sababu ya neno. Usilete hata kama mfano ya kimila kwa hii madhabahu. Na nitakufundisha hiyo kitu wakati utakuwa na bidii, nitakufundisha vile madhabahu yanaoperate. Watu ambao walikufa kansa, wamekufa stroke kwenu, wamekufa pressure kwenu, natakiwa ujue kwamba madhabahu yenye inaunganisha haya matatizo ni kimila. Wakati nimetenga hawa hivi, hata wenye walikufa kansa kwetu hawa hawaonekani. Nimefunja madhabahu yao. Haleluya.
Amen.
Watu wenye walikwama njiani kusoma walitokana hiyo madhabahu ya upuzi. Nimefanya hivi, nimewatenga hawa, watasoma tena. Mtu mgani watakimbia shuleni? Haleluya.
Amen.
Akifukuza school fees atakuja rodeti hapa mpaka ngoje nipate pesa, mpaka ngoje mlango ifunguke. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inakuwa ni kuhamishwa. Sasa usijaribu kuleta dalili ya kimila kwa kanisa la Mungu. Na hiyo kitu mimi sitabadilisha. Imeniumiza na imenisaidia. Imeniumiza na imenisaidia. Na imenisaidia pakubwa. Kuna watu mwaka wa 2016 niliwaambia kwamba mimi sitaki mambo ya kutayarisha watoto nyumbani na kuenda kuwarushia. Niliwaambia hapa Kimilili, walinichukia. Walinichukia. Wakaenda wakatayarisha watoto wao na kawaita pasta wengine wakasema sasa huyu naye anachikasa na njia anahubiri na hata hana chochote, lakini kuna mabishop, mapasta wenye magari na tumbo kubwa na pesa walienda wakarushia wakatayarisha, lakini walifanya sherehe ikapendeza, wakakula wakakunywa, but wakati walimaliza wakaenda. Niko na watoto hawa hapa Kimilili, hakuna mtoto ameona secondary. Lakini niliwaambia sitabadilisha na sifanyi kimila, na wakaniacha. Nikasema waacha kunilisha nikufe, nikikufa naenda mbinguni, sikuji kwenu. Hivyo ndio niliamua. Bwana asifiwe. Sasa mimi najua kitu kimoja kwamba nikikufa nitaenda mbinguni, sitaenda kwa mtu. Sasa mtu hawezi kunipembeleza nifanye kimila, nikule mchele, nikule nyama, anipe kuku mzima, alafu Mungu aniache, aninyime afya, aniletee magonjwa, aniletee furuku, atoe watoto wangu shuleni, atoe watoto wangu baraka, eti kwa sababu ya hakuku kamoja kipande ya na mchele kilasi yenye ameniwekea hapo, na hata nimekulako nyumbani. Wacha mchezo. Bwana asifiwe. Ifanye mtoto wako akwame, ifanye mtoto wako asioleke, ifanye mtoto wako asiende shule, asipate kazi, akunywe chang'aa, eti kwa sababu nimekula mchele. Kaa. Na wakati niliamua hivyo, Mungu amenitetea. Bwana Yesu asifiwe. Waliniacha zaidi ya watu 65. Waliniacha. More than 65 members waliniacha kwa sababu ya huo msimamo, na ninajua, na sikufundishwa na mtu, nilifunuliwa na Mungu. Najua madhabahu ya miungu, najua madhabahu ya laana, najua madhabahu ya baraka, na ndio Mungu amenipa neema hii. Nitasimama na hiyo msimamo kwa Word of Creation. Hakuna anniversary za ujinga zenye najua ni za mapepo za kuleta laana nitaweza kubali. Na mimi nikwambia kwamba usiende hapa na ushike, utaona watu wa kwenu bakaungukhange baungukha ewoliosi, baungukha ewoliosi, mpaka ukuje wakuulize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, kuna vile unaweza kuwepa hii madhabahu ukiibeba. Yesu anasema alilipa, aliwahudumia wazee wetu. Tuko pamoja?
Yes.
Hasa hii maneno unaamua Bwana. Tuangalie kitabu cha Kutoka 32. Exodus chapter 32. Inasema nini?
Verse 7. 32 verse 7.
Ndiye anasema, Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri
Yes. Wamejiharibu
wamejiharibu nafsi zao.
hapo. Wakati mmoja Musa alienda kuomba. Alipokuwa mlimani, watu wakaambia Aaron, Musa penye ameenda hatujui mambo ilimpata, na sisi tumekwama hapa, tutengenezee kitu katuongoze tuende penye tunaenda. Haleluya.
Amen.
Watu ambao hawatulii. Bado niko pale kwa last week. Mungu anasema tulia uone ukombozi. Hao watu Musa ameenda kuomba kwa sababu yao, lakini hawatulii. Wanasema huyo mtu hatujui iliyompata. Sasa tutengeneze kitu ya kutusaidia tufanye nini? Tuendelee. Aaron naye hana msimamo. Aaron, kuna wachungaji wanaitwa Aaron, sio Aaron kwa jina, spiritual Aaron. Bora mshirika aseme pastor no khecha khwarisho mwana wa siketa akisecha khwechesa pastor kundi okhacha te kheche lakini ung'onelakho kando khayu niye khekhale bandu khekhala nende bameshi abo tawe iwe khwakhurere kando, wanakuwekea kando hiyo chakula imetoka tu kwa hiyo meko. Lengo la kufanya hiyo kitu, kama ni marehemu alikufa, hiyo ukeni iko kwa hiyo jina, hiyo sherehe iko kwa hiyo jina. Hata wakuchukue pastor, sherehe wako wanacheka, watakuwa wanafanya kimila ya kaburi iko hapa, na wewe wakutenge, wakuwekee penye unakula, kwa sababu wewe ni bishop, wakuwekee sokaramisi, ujue kwamba hii chakula roho imetoka hapa itakupata kule. Hao ndio Aaron. Mungu anasema kwamba wakati hawa jamaa walikaa sana, Aaron akawaambia, toa vipuli vyenu masikioni na pete zenu, nanyi mkanipe. Awalipompea akayeyusha na akatengeneza kandama, akasema hii ndio Mungu. Na akasema sasa kesho mkuje mapema, sote tukae, tukahudhurie, tukasherekee, tukakula, tukakunywe, nasi tuanze safari, tukaweze kukaribisha Mungu mkeni atuongoze kuenda penye tunaenda. Hey, Bwana asifiwe. Watu walileta ng'ombe haraka, watu walileta mbuzi, watu walileta kondoo, watu wakaleta kuku, watu wakachinja, wakaanza kukula. Ndio unaona wapendwa, kwa mambo ya kimila, watu kutoa ng'ombe si shida, kutoa kondoo si shida, kutoa mbuzi si shida, kutoa kuku si shida, kutoa pesa si shida. Mpendwa, ukisoma hiyo Kutoka 32 kuanzia penyewe ukiteremka, watu baada ya kutengeneza hiyo kandama walileta vitu wakatangaza sikukuu, watu wakakula vitu. Mungu ameangalia tu. Mungu akaenda kwa Musa mlimani. Hakuenda kwao, anaenda wapi?
Kwa Musa.
Kamwambia Musa, watu niliyokubali. Anasema watu wako. Rudia hiyo.
Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako
Yes. Ehe. Hapo kwanza, maana watu, rudia tena.
kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao.
Yes. Yes. Kanisa sema watu wako.
Watu wako, watu wako.
Rudia tena. Musa aliumba watu za ngapi? Leo unacheza tu. Pastor, usifanye mchezo. Watu, haleluya. Sasa usifanye mchezo ukiwa pastor. Hey, Jack. Wakati Mungu atakupa kanisa, Mungu atakupa kanisa. Ninyi ni makomanda. Mungu atakupa kanisa. Nataka ujue kwamba Mungu akikupea mshirika, wewe huyo mtu Mungu amekupea ni wako. Mungu anaambia Musa, watu wako. Sasa kama uko hapa mpendwa, chenye Mungu ameniambia nikwambie, takiwa ujue kwamba nitatoa hukumu mbele za Mungu. Nitatoa ripoti.
Mungu anasema watu wako. Usikubali watu wako wenyewe wakupee direction. Mungu ona anaacha watu wenye walipea Musa. Unaona, yani protocol ya Mungu wapendwa, protocol ya Mungu ni mzuri. Mungu wakati alipea Musa wa Israeli, hawezi kwenda kupiga Waisraeli. Anaenda kuambia kiongozi wao, naambia Musa, ona watu wako niliyokupea, watu wako. Mungu anafuata protocol. Haleluya. Lakini kanisa la sasa halina protocol. Mtu wako tu anasema baba wa kiroho, baba wa kiroho, lakini hasikii baba wa kiroho anataka nini. Nimekuambia hii kitu ni baya, wewe unasema kama unaona ni baya, nitatafuta bishop mwingine, nitatafuta pastor mwingine. Basi tafuta, mtakufa wote. Yesu anasema vipofu wawili wakiongozana wote wanaishia wapi? Kwani ukienda kwa shimoni wewe naye umeendea huko? Wewe hujaenda kwa shimo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako wamejiharibu, watu wako Musa wamejiharibu wenyewe. Mungu anasema watu wako, watu wa Musa. Mungu ana uwezo wa kuwaua, Mungu ana uwezo wa kuwakandamiza, lakini wakati walitoa pete na vipuli kwa masikio, Mungu ameangalia. Wakati wanatengeneza kandama, Mungu ameangalia, lakini hawaui. Anaenda kuambia Musa, watu wako. Wapendwa, ona upendo wa Mungu. Kama ni wewe ungefanyaje? Kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Protocol. Mungu ana uwezo wa kumaliza hao watu, lakini ona anaenda kwa mtu wake. Upendo wa Mungu. Hivyo ndio unaona jamii ambayo imemjua Mungu na inataka kujipanga na Mungu inafuata protocol. Anajua kwamba mume wangu hapa siwezi pita, anajua mke wangu siwezi pita hapa, anajua hapa mtoto anajua kwamba hii si yangu, hii inahusika na mama. Mtoto anajua kwamba hii si yangu, inahusika na baba. Watu wenye wako na protocol, hata kama kuna kasoro katika nyumba hiyo, kuna suluhu. Lakini hakuna protocol. Mama ako na yake, baba ako na yake, kuna protocol. Lakini ona Mungu mwenyewe aliyeumba watu hawezi, wamefanya vitu ya ujinga. Unajua sasa Musa mwenye anaambiwa, wapendwa, mwenye anaambiwa huyu hata hajui. Maana Musa hajaona huko. Mungu ako mbinguni anaona, si ndio? Lakini Musa ameona kweli? Yeye ako mlimani. Musa ako uona mlimani huko Mount Elgon. Na watu hao wako wanafanyia mambo kama wako wanafanyia maneno kama mizigo. Yeye hajaona chochote. Akamwambia teremka. Nataka nikwambie mchana leo mpendwa, kuna mambo ambayo Mungu tu ananiambia nikwambie kwa sababu amekuleta kwa mikono. Nikwambie tu. Sasa kubali nikwambie tu, maana si yangu na si ya faida yangu, ni ya faida yako. Mimi nalipwa kukuambia na nitapata adhabu kwa kutokuambia. Nitapata baraka yangu kwa kukuambia, na wewe nawe utapata baraka yako kwa kusikia. Utapata baraka yako kwa kutenda, na utapata ghadhabu yako kwa kutosikia. Sasa hivyo ndio Mungu amepanga maneno, na hivyo ndio inakaa, na hivyo ndio inatakiwa kuwe careful. Spiritual parent ni mtu ambaye anaona maneno, anapata ujumbe kutoka kwa Mungu, anapata ujumbe kwa ajili ya watu wake. Mstari wa 7 unasema nini? Wa 8.
Nasema
Yes.
wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyisia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu.
Yes. Yes. Yes.
Wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Yes. Tena.
9. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, tazama, ni watu wenye shingo ngumu.
Eh? Yes.
10. Basi sasa niache, ili hasira zangu ziwake juu yao,
Niache hasira zangu zisiwake juu yako. Unaona, yaani?
niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu.
Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu, Wapendwa, Mungu kweli ni mnyenyekevu. Ai, Mungu ni mzuri. Anaomba Musa ruhusa. Niache tu. Ndekhe male bantu banosi. Sita kung'onera bantu. Ndekhe male ndekhe busa, ndekhe busa. Mungu anaomba ruhusa. Anaomba ruhusa kwa mtumishi wake. Tambua uzito wa Mungu kukupenda. Ni kwa nini watu wanaangamia? Hawajui direction. Hawajui protocol ya kuwafanya wafikie baraka. Mungu anasema ni ajili. Nimalizane na hawa watu. Anaomba ruhusa mtumishi wake. Anaomba ruhusa. Kuna mambo ambayo mpendwa, vile tuko hivi, naweza kuzuia isikufikie. Nazuia Mungu kwa maombi. Haleluya.
Amen.
Kwa maombi naisuia na haitakufikia. Naisuia kwa maombi na haitakufikia. Hasa watu kwa sababu hawajajua utaratibu wa mambo haya, ndio maana tunakufa haraka. Ndio maana tuambia kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini?
Maarifa.
Haya, tunataka turudi pale, lakini nataka sasa mimi mwenyewe niangalie hii Waebrania. Waebrania 13:17 inasema, watiini viongozi wenu na kushika amri zao, wao huchunga roho zenu usiku na mchana, na wanatoa ripoti ya utumishi wao mbele ya Mungu. Kama mkiwatii, watafanya kazi zao kwa furaha, la sivyo watazifanya kwa huzuni, na hiyo haitakuwa na faida kwenu.
Amen.
Watu, kanisa inaweza kufanya mtumishi wa Mungu akafanya kazi kwa huzuni, na wakati ninafanya kazi hii kwa huzuni, haiwezi kuwa na faida kwako. Haleluya.
Amen.
Lakini wakati watu wanajizungumzia, upendo, ninawaambia hapa, wewe omba sasa yenye unataka, milango imefunguliwa. Wakati nasikia mtu anaenda mwenyewe analeta hii chombo, achaambiwa huyu mtu anachochea roho ya madhabahu ndani yake. Mtu anaweza kuwasa mwenyewe, anaenda kununua hii maji. Hakuna mtu ameambia anunue hii maji. Mtu anajituma, mambo yenye watu wanajituma hivi. Mtu anajituma mwenyewe. Juzi wakati tulikuwa tunataka kufanya nini? Kuleta hapa mchanga, tulikuwa na shida na huyu Kevin. Tukatafuta wheelbarrow, hakuna. Wheelbarrow Kevin mwenyewe akaniambia kuna mtu namjua hapo na wheelbarrow. Nikamuuliza nani, akasema fulani. Nikasema kama huyo rafiki yangu twende. Unaona mwenyewe ananifungulia mlango wa mtu mwenye ako na wheelbarrow. Nilipofika kule huyo mtu tena akaniambia, Pastor, kama ni wewe mwenyewe nitaleta wheelbarrow, huwezi enda nayo. Nikasema nipe niende nayo. Akasema kama ni wewe huwezi enda nayo, mwenyewe nitaleta na hata mwenyewe nitasukuma. Nitasukuma kidogo. Alikuja mwenyewe akasukuma madakika fulani au masaa fulani, akaleta wheelbarrow kataa. Na akaenda. Na akasema hata kama sijakuja lakini bibi ni wapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu vitu kama hivyo vinafanya unafanya kazi kwa moyo. Na maandiko yanasema kwamba ukifanya hii kazi kwa moyo kuna faida inakuja. Wapendwa, kuna faida mahali hapa. Milango imefunguliwa. Wakati umekaa, ambia Mungu mambo yako kwa imani, na hiyo mambo inaenda kutendeka. Milango imefunguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mkiwatii watafanya kazi hiyo kwa furaha. Usipowatii, kuna mtoto mmoja alikuwa mzuri sana akiwa standard 7. Alikuwa anagonga namba 1 na 2. Akawa kwa hiyo timu ya watu 65 wenye walinitoroka kwa sababu ya maagizo yenye niliwapea ya kimila. Na nimekutana na huyo mtoto juzi mwezi wa pili huu ama wa Januari. Nikakutana yeye sokoni. Mimi sasa kofia alikuwa mtoko, watoto wakikuwa wanabadilika, ni msichana. Naona ananisalimia, sio pastor habari? Nikasema mzuri. Kuangalia hivi hata sishikanishi ni nani. Nikamuuliza ulinijulia wapi? Akasema mama wewe sio Pastor Nicodemus. Nikasema mimi Nicodemus. Akasema no unijui. Nikasema sikujui, nikumbushe. Akanikumbusha nikashangaa. Huyo mtoto alikuwa wa university direct.
Nilikaa naye kama mwaka moja, na damu zote alikuwa anakanyaka moja mbili, moja mbili. Nilishangaa mazingira niliona mtoto ikanipa huzuni, ikanipa huzuni sana. Maandiko yatuambia katika kitabu cha Waefeso 6 ya kwamba wazazi usiwachokose watoto wenu. Wapendwa, wazazi wamechokosa watoto, wanatuchokosa kwa kutupeleka kwa kimila. Mzazi anazuia mtoto kuenda kanisani, lakini anaweza kuruhusu mtoto aende kwa kimila. Baba yangu hakunipeleka kanisani, lakini aliniweka nitahiriwe kwa kimila ya Wabukusu. Alikuwa ananichokoza. Mama hawezi kubeba mtoto asubuhi akaenda naye kanisani maombi, lakini mtoto akikonjeka atang'oka naye saa 11 apeleke kwa waganga watoe mifupa. Anachokoza watoto. Niliona huyo mtoto nikatafakari sana. Baadaye nimetembea polepole nikaenda kwao. Nimekuwa na pastor. Tumeenda kwa nyumba fulani pastor, tukapata binti fulani alikaribisha. Nakumbuka? Yes, tukaingia kule nikapata huyo mtoto. Nikamuuliza, sikupata mama yake. Nikamuuliza ulimalizaje mambo ya masomo? Akanimaliza, akaniambia pastor, nilimaliza form 4. Lakini nilitoka na C minus. Sikuamini. Na sasa hiyo C minus hajaenda popote. Wazazi wanachokoza watoto. Kuna watu wamefungwa kwa sababu ya wazazi waliwachokoza. Bwana Yesu asifiwe. Hawakutii. Mpendwa, katika kutii huko unajifariji. Utafanya maombi yajibiwe. Maombi yako ikijibiwa, moyo wako utafarijika. Bwana asifiwe.
Amen.
Maombi yasipojibiwa, hata kama unajikaza juu, lakini ndani utakuwa na uchungu. Ni kwa sababu ya kutotii. Sasa Mungu anaomba ruhusa, anaomba ruhusa kwa Musa. Watu wengi tumeangamia kwa sababu hatujakuwa na spiritual parent, hatuna. Na kama tuko naye, naye sio mtu ambaye ako na jibu ambalo tunataka. Maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu wanawaombea usiku na
Mchana.
Bwana asifiwe. Amen. Nani ameombako saa 10 wiki? Saa 10 ya usiku nani ameombako? Kwanza hapa. Kuna mtu ameomba saa 10 ya usiku?
Hapana.
Nani ameombako saa 9 ya mchana? Chaka ameombako. Amen. Usiku na Bwana asifiwe.
Mchana. Amen.
Hiyo ndio sababu unaona Mungu anasema ya kwamba tunalinda mioyo kuiweka kwa maombi usiku na
Mchana.
haleluya. Hiyo inakuwa neema. Huwezi lazimisha mtu. Ni neema. Sasa mimi kuomba usiku kwangu si kazi, maana hiyo neema iko ndani yangu. Kuomba usiku si mzigo, si kazi, yani ni kawaida yangu. Na sasa unaona miroho za dunia, miroho za laana huwa zinapanda vitu usiku, kama hujajua vizuri. Sana sana watu wanaotaka ndoto kukienda kupambazuka, mtu anakuambia nilikuwa tu hata kumepambazuka, nikaota mbaya, kuamka naona mwanga imemulika kwa nyumba. Naotaka asubuhi saa 11, saa 9, saa 10. Hiyo ndio wakati ambapo miroho za kwenu na miroho za maadui zinakuja kupanda mbegu. Sasa sisi ndio wakati mwingi tunaamka, wakati unaamka asubuhi saa 11, saa 10 unaamka, unakuja kwa madhabahu, unasimama, una cancel, unasema Mungu, kila mbegu ambayo imepandwa usiku wa leo kwa jamii ya kanisa lako, kwa ndoa yangu, kwa kazi yangu, kwa maono, kwa kazi ya jamii hii ambayo inakuabudu mahali hapa, kuna mbegu imepandwa usiku wa leo, mbegu ya magonjwa, mbegu ya furuku, mbegu ya kufilisika, mbegu ya makombano, ninaing'oa katika jina la Yesu, ninaing'oa katika jina la Yesu. Ninapanda amani, ninapanda uzima, ninapanda afya, napanda mawazo matakatifu. Roho Mtakatifu muongoze siku ya leo. Hiyo sasa wakati hawa wamepanda, sisi tunaamuka kung'oa.
Haleluya. Lakini ukiwa tuna pastor, uko tuna bishop, sasa chaka hata kama utakuwa pastor, Mungu akupe watu 5,000 kuliko baba yako. Pastor, Mungu akupe kanisa kubwa. Lakini sasa wewe ni mtu wa kulala na kukula fungu la kumi na sadaka na mavuno, maana inamwagika na hauombi. Mbegu zitapandwa, mbegu zitamea, mbegu zikimea, kila Jumamosi hautakuwa kwa maombi, utakuwa tu unaenda matanga. Leo naenda kuzika fulani, tunaenda kuzika fulani, matanga naye imejaa, naenda kuzika fulani. Hiyo kitu ilipandwa ikamea ikakomaa ikaua mtu. Yenye ilipandwa tena wiki hii imeanza kuua mwingine. Huko unazika huyu, huyu hapa iko inakomaa. Huko unazika huyu, hapa iko inakomaa. Sasa Jumamosi hautapatikana kwa maombi. Wewe utakuwa mtu wa kuzunguka tu. Huko nisipoenda, huyo ndiye anasimamanga nami kwa kanisa. Hata wakati imekuwa ngumu, huko ninaenda mpaka niende huko, hata nikope tu pesa niende, maana huyo ndiye ananisaidia kanisani. Na kwa nini wewe hukuona kwamba huyu mtu mwenye anasimama na wewe kanisani, inatakiwa kuwa na maombi ya usiku, ya kupambazuka, ya mchana, useme Mungu, huyu mtu asimame, simama na yeye, mtetee, tetea kazi yake, hata wale ambao anawapenda kwa moyo wake, shangazi yake ambaye anampenda, mjomba wake ambaye anampenda, tata yake ambaye anampenda, ndugu yake ambaye anampenda, kwa sababu ya mafuta yake, nao wakaweze kulindwa, wasipate madhara, ili huyu asitingisike, maana akitingisika, hata hapa mimi nimetingisika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule jamii aliye karibu na huyo mtu mwenye anasimama naye kwa kanisa atakuwa safe kwa sababu ya huyo mtu, maana Mungu hataki amtoe, amfilisishe. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba wakati kina Caleb waliingia kwa nyumba ya kahaba Rahab, walimwambia kila mmoja atakayekuwa katika nyumba hii hatumuguzi, atapona. Haleluya. Kuna watu nawe wako katika moyo wako, uko na kazini wengi, uko na marafiki wengi, uko na age mate wengi, uko na wajomba wengi, mashangazi wengi, lakini kuna shangazi mwenye ako moyo wako, uko na mjomba mwenye ako moyo wako, uko na age mate mwenye ako kwa moyo wako, uko na jirani mwenye ako moyo wako. Wakati huyo mtu mwenye ako moyo wako mpendwa, wakati ambapo wewe unajikaza na Mungu, takiwa ujue kwamba mafuta yako hiyo inaweza kumponya. Maana wakati hao jamaa waliambia Rahab ya kwamba kila mtu atakayekuwa katika nyumba yake atapona, aliangalia ni nani marafiki zake. Inja inja wese sina ninja sina ewe yinja busolola kwanza nekhubolele yinja nakhubolele ndiko noli mukesi muchuli saa moja jekoloba chikhunyola awa saa 8 ukheche nekhubolele awe malendanyala nakhubolele ndi yinja wawulile male umbulilanga luno sokhombulila ta yinja. Sasa watu wote wakajipata wameingia kwa Rahabu, hawana ajenda. Sasa kufika kana oh, wesi wejile sasa nejile sina makhulangile wesi wejile sisi nejile bayi. Watu wakaanza kumkutano kwa Rahabu. Mwingine anauliza mwingine, makhulangile mukoko yaramile zali zile ate kurekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini katika majira hayo kuna vyakula vinapikwa. Hao watu wa kule ni wageni, wameokolewa, lakini hawajui kinachotendeka. Baada ya kukula ndio Rahabu akuja waambie, mnasikia nini? Hii Yeriko kesho hamtaiona. Hii Yeriko inaangamia leo. Kina Yoshua wanakuja, nimewaita kuwaficha. Hii nyumba haitachomwa. Mnaona hii usi nyekundu hii usi hii, chunga hii. Hii ndio inatuokoa sisi hapa kwa nyumba. Hao watu walikuja hapa na wanakuja, Yeriko haitakuwa tena. Watu wakapigwa na butwaa. Kulipofika wakati watu wakaona nje watu wanakufa, watu wanaangamia, watu wanaangamia, hao kwa nyumba wametulia. Bwana asifiwe. Kuanzia kesho yake, wapendwa, hata kama Rahabu angewadanganya kitu chochote wangeamini. Haleluya.
Amen.
Wangesema hapana, huyu ni kahaba ndio, lakini kumbe hata kama ni kahaba lakini anatusaidia sisi tungeenda. Haleluya! Hata hawangeangalia
Ukahaba hawakutaka kujua ni wanaume gani wamesaidia Rahabu, wamekutana Rahabu, lakini waliona sauti yake ambayo ilisema kucha, wameokolewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, Mungu hajakuita bure.
Mungu hajakuita bure.
Chenye Mungu amekuambia fanya kwa nyumba yake fanya. Huenda hiyo ndio itakuwa uzi. Muona hauzi ho. Wakati italipuka kwa wengine, malaika ataangalia hiyo uzi. Aseme wakati ulikuwa word of creation, wakati ulipanda hapa,
nami nitakuwa ndani.
Nimesema Mungu, kila mmoja
ambaye ulikuja hapa,
Mungu mkumbuke.
Hata angamia, hata kama kwao walikufa kaza, hata kama kwao watu walikufa pombe, hata kama kwao watu walikufa bangi, hata kama kwao walikuwa tasa, hata kama kwao hakuna mtu alioleka, lakini kwa sababu ya hii kamba ambayo niliweza kurukia nikafika ng'ambo hii,
Mungu kumbuka huyu mtu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atasikia. Haleluya.
Amen.
Jitengenezee mwenyewe. Usingoje mtu kutengenezea, jitengenezee mwenyewe. Mungu anaweka maneno kwa mtu wake. Mstari wa 11.
Nasema Musa akamsihi sana Bwana.
Yes. Musa akamsihi nani? Mungu anasema ni uwe. Musa akaanza kufanya nini? Kumsihi Bwana. Kuna mambo ambayo tunaomba. Yes.
Mungu wake.
Yes.
Na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri?
Yeah. Yes.
Kwa uwezo mkuu, na kwa mkono wenye nguvu?
Yes. Yeah.
12. Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu, ili apate kuwaua milimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi?
Yes. Yes.
Geuka katika hasira yako kali, ukairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako. 13. Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuwaambia, nitasitisha kisasi chenu mfano wa nyota za mbinguni.
Yes. Yes. Yes.
Tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kisasi chenu, nao watairithi milele.
Hii mazungumzo wakati inaendelea. Hii mazungumzo wakati inaendelea, Waisraeli wako wanakula nyama, wanakula kuku, wanakula kondoo, wanakula mchele, wanaapisha Mungu ndama. Haleluya.
Amen.
Mpendo, wakati wewe unaweza kuwa ukikuwa kwa maombi ukuwe mwepesi. Usiombe Mungu akuonyeshe penye mshirika wako akuwe hiyo masaa mwenye yako. Mungu asikuonyeshe penye mshirika wako ako hiyo masaa kwenye uko unaombea huyo. Pastor, Mungu asikuonyeshe kwa penye yako. Akikuonyesha utakazo hiyo maombi hapo na.
Eh,
Musa hakuwa ameona hiyo maneno, lakini Mungu ona ameona.
eh.
Lakini Musa hajaona. Haleluya.
Amen.
Kuna jamaa mwingine alikuwa anatolea story. Eti alikuwa anaombea rafiki mmoja, alikuwa na shida ya miguu. Ni pastor mwenzangu alikuwa ananipa story. Eti ikamvunja moyo sana. Eti sasa wakafanya maombi ya kufunga ya siku moja. Alafu huyo jamaa mwenye wanasema mgonjwa huyo alipomaliza maombi masaa moja, kwa sababu walikuwa karibu na yeye, akaenda kwake. Kufika kwake na anapata huyu jamaa au chakula tangu asubuhi, anapata huyu jamaa rafiki yake mwenye wanaombea shida ya miguu, wamempea samaki fresh kama ya 1000 hivi kwa sahani kubwa. Alafu wako watu wangapi kwa meza? Mgonjwa na jamaa mwingine hapa na suti, naye amepewa samaki ya 1000, yaani samaki zimejaa hivi, zimejaa hivi.
Hapo kuna ugali, kuna mchele, kuna nyanya hapo, ndizi hapo nini. Yaani inaitwanga balance what? Yeah? Unanisaidia visimu kama balance diet. Sasa huyu jamaa akakaa naye akaletewa kiasi akaanza kukula. Wakati alikula, story ikaendelea. Mwishowe na anagundua kwamba huyu mgonjwa alikula tu hiyo samaki akamaliza, huyu naye mgeni akakula akamaliza. Baadaye baada ya mazungumzo na kukula, na inajulikana huyu mwenye suti amekuja na tawa na wembe na anaanza kuchanja huyo jamaa miguu, kama huyu mwenye ameomba siku mzima amekaa. Wamekuambia uombe na wameita mganga. Sasa akasema wakamchora chora, wakamchora chora, wakamchanja wembe na wakapaka matawa nyeusi nyeusi, basi wakapaka mafuta. Anasema niliondoka pale kama nimevunjika moyo, lakini kwa sababu ni mtu tajiri sina la kusema, nilitoka pale nikasema Mungu nisaidie nisiombee tena huyu mtu. Nisiombee tena huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mpendwa Musa hata anaombea hawa watu, hawa watu wako wanakula nyama ya Mungu ndama. Musa anasema Mungu kweli, uwaue, uwaue tu. Wamisri watasema nini? Watasema amewatoa Misri kwa kupika matofali, amewafikisha njiani, ameshindwa kuwapeleka penye alisema. Na tulisema huyu Mungu hawezi, tuliwaambia Mungu wetu huyu hawezi, na Mungu sikia. Tuliwaambia atauia njiani. Musa akakumbusha Mungu haya maneno. Anasi Mungu. Endelea tuone.
Na Bwana akaukairi ule uovu aliosema ya kwamba atawatenda watu wake.
Mungu akafanya nini?
Akaukairi.
Akakairi, akaacha maombi. Mtumishi wa Mungu anazuia. Yes. Endelea kidogo.
Basi Musa akakeuka akashuka katika mlima
Musa akaanza kushuka kwenda wapi? Kwa Waisraeli. Eh?
na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake,
Yes.
mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa.
Yes. Yes.
16. Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa ya maandiko ya Mungu yalichorwa katika zile mbao.
Yes. Mungu amepea Musa maagano apelekee Waisraeli. Endelea.
Na Yoshua aliposikia kelele za watu walipokuwa wakipiga kelele,
Yoshua akaanza kusikia huko mlongo.
akamwambia Musa, kuna kelele ya vita
Yes. Marakoni.
maragoni.
Babu kusuwa bone. Marakoni. Babu kusuwa nani? Yes, Marakoni si Marangoni mai. Yes, Marakoni. Yes, twende. Yes.
18.
Yeah.
Akasema, hivyo si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu.
Joshua anasema, rudie kwa Musa, kwa Joshua hapo.
Akasema, hiyo si sauti ya watu wapigao.
Yeah. Rudi kwa Yoshua hapo. Yoshua akasema nasikia.
Na Yoshua
Yoshua aliposikia, hapo nataka usikie sana. Yes.
aliposikia kelele za watu walipokuwa wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele ya vita maragoni.
Yes. Yeah. Yes, kuna kelele ya vita.
Maragoni.
Yoshua ndiye anasema hivyo. Anaambia nani?
Musa.
Sasa Yoshua ni mtoto ya nani?
Ya Musa.
Mtoto wa kiroho, si eti amezaliwa na Musa, lakini ni spiritual son wa Musa. Akasikia. Nataka umaki pale sana. Yoshua akasema, ninasikia sauti kama sauti za vita katika marako ya Waisraeli. Yes.
Akasema, hivyo si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vita vitani, wala si sauti ya watu wapigao kelele.
Yeah. Hiyo ni mstari wa 18.
18.
Sasa nani anasema?
Musa.
Musa anasema, mstari wa 18.
Wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa, bali kelele za watu waimbao ndizo zinazosikika ninazozisikia mimi.
Lakini Musa akamjibu, si kelele ya ushindi au tu Si kelele ya ushindi au kushindwa, bali kelele ninayosikia ni kelele ya watu wanaoimba. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo haya yaliposikika katika masikio ya Yoshua, alisikia ni kama kelele ya watu wanaopigana vita. Bwana asifiwe. Ni kama wanasherehekea kushinda nini?
Vita.
Huyu ni Yoshua. Na sio wanatembea pamoja na nani?
Na Musa.
Na Musa anasikia kama kelele ya
Wanaimba.
watu wanaimba kusherehekea. Hii maneno inafanana kweli?
Hapana.
Zinafanana? Lakini sauti inatoka tu marako moja. Inatoka katika marako moja ya Waisraeli, lakini understanding ni tofauti. Hivyo ndio ilivyo katika mzazi wa kiroho. Understanding ya mzazi wa kiroho ni tofauti na ya mtoto wako. Hiyo ndio huwa inakuwa tofauti kati ya mtu na mtu. Bure mhubiri ako na miguu mbili, wewe uko na miguu mbili. Baba wa kiroho au mzazi wa kiroho ako tuna kichwa na nywele kama yako. Tofauti ni understanding. Tuko tunatembea, walikuwa wanatembea pamoja. Sisi wote tutakaa tu Kimilili, wote tunakaa tu kanisa moja, wote tunaweza kuwa wafanyabiashara, wote tunaweza kuwa wakulima, wote tunaweza kuwa wafanyakazi kwa ofisi, lakini tofauti ni understanding, kuelewa, kuelewa. Sasa watu ambao wako na spiritual parent wanaelewa vitu kinyume na vile ukweli uko, lakini kiongozi wake anamwambia hapa hujaelewa vizuri, wanarekebishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu ambavyo wewe utaelewa ya kwamba hii ni baraka, lakini mzazi wa kiroho atakwambia hii si baraka. Haleluya.
Amen.
Chaka wewe unaweza angalia mwana saa hizi, unaweza kuwa unataka kuoa na unaangalia msichana na unasema pastor, huyu ni mwanamke. Mimi naangalia hivi na nakwambia huyu si mwanamke, hii ni fimbo, itakuchapa ushangae. Wewe unaona mwanamke, mimi naona fimbo. Bwana asifiwe.
Amen.
Erika, saa hii unaweza kupata mtu niambie, baba, huyu mtu ameniomba namba. Nakwambia amekuomba namba, anatakaje? Nabona kelungunya lungunya sitamuelewa kabula ito. Kelungunya sore kali rubula. Nono ndakuchiba. Alimara angale lungunyanga afana ngomusecha. Sasa ndilekenda kuchiba. Angenja kulola mukali kwendwa uyu. Oino sala umusecha ta. Eine simboni. Bwana asifiwe. Inakuja kama mwanaume lakini ni fimbo, itakuchapa. Itakuja kama mwanamke lakini si mwanamke, itakuchapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuanza, uliko na maono ya kuanza biashara ama unataka kuanza mradi ya ufugaji. Wakati unaenda kuanza na umeletea report, mimi nakupea muda. Wakati naomba Mungu anasema sio hii, na kama ni hii badilisha hapa, badilisha hapa. Wakati we unaona inanoka, mimi naona hii biashara inaenda kumaliza, maana utaanza na haitaenda mbali na itakuletea majeraha. Nakwambia wacha, jipange upya, badilisha soko ama badilisha duka ama fanya hii, fanya hivi. Ninaona tofauti kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa unataka kununua plot, unaniambia mzee, hii plot inanipendeza. Nakwambia wacha tuweke mbele ya Mungu. Mungu anakuja ananiambia hii iko na kesi mingi, itakula huyu mtu mpaka afilisike. Kwambia hiyo si shamba, hiyo ni kiboko, itakuletea stress, wacha na acha tafute ingine. Na kama ni mzuri unasema ah, Bwana ni baraka, twende mbele. Haleluya.
Amen.
Ninaona tofauti, siwezi ona tu shamba mpaka niulize hii shamba limekuwa na nini, iko na nini, wamepanda madhabahu gani ndani yake.
Hiyo ndio maana ya spiritual parent. Anasikia maneno tofauti na wewe unavyosikia. Hiyo ndio kutembea na spiritual parent. Kutembea na yeye ni vile wakati unatembea na yeye unamweleza hisia yako, mawazo yako, alafu yeye kama mawazo iko sawa anakuambia iko sawa, kama haiko sawa anakuambia hapa haiko sawa. Sasa Yoshua akasema nasikia sauti ni kama ya watu ambao wameshinda vita ikitoka katika marako ya Waisraeli. Musa akamwambia, mimi sauti ninayoisikia ni kama ya watu wanaoimba wakisherekea. Haleluya! Na hao watu wapendwa, walikuwa wanasherekea kwa sababu ya Mungu ndama, maana ilikuwa sherehe, wametoa dhabihu, watu wako wanakula na kucheza, lakini hawajapigana mtu wowote. Sasa katika watu wawili hawa, nani alikuwa anasema ukweli? Haleluya. Nasema nasikia watu wakiimba, na kweli walikuwa wanaimba na kukula, maana wanasherekea Mungu ndama. Haleluya.
Amen.
Natakiwa muelewe, kuna vitu vimewekwa wakfu kwa madhabahu ya Mungu, na kwa vile imewekwa wakfu, ukivitumia utakuwa affected. Kwa mfano hii maji, mtu akikuja, wewe hauko, afungue maji na hapa na mafuta kama hii, achukue mafuta aweke hapa kidogo, na achukue kifuniko afunike, na achukue hii atoe utofauti, afunge. What is the difference?
Hakuna, hapana.
Eh?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe mwenye umekuwa hapa unajua hii tofauti, na mwenye anakuja sasa anaelewa. Sasa hii ili ukaweze kutofautisha na hii kitu, wamesema ya kwamba mwenye atakunywa maji yenye imewekwa hii mafuta atachanganyikiwa, atakuwa mlevi. Sasa ukikuja uchukue tu hii ukunywe, utakuwa umekunywa hii. Na wakati utakunywa hii, umekunywa tu maji. Sasa hii utasema nimekunywa maji, lakini haujakunywa maji, umekunywa matawa ya kulevya. Imewekwa, hiyo ndio inaitwa kuwekwa wakfu. Unaweka kitu kingine ndani ya kitu kingine, lakini inafanana na hiyo ingine. Sasa wakati utakuta vimekaa hivi, hautaona, utachukua tu. Kuna fedha zinafanana, noti ya elfu na ya elfu, lakini zote si fedha. Haleluya. Hata wanawake wanafanana, wote ni wanawake, lakini kuna yule ako na spirit ya marriage na kuna yule hana spirit ya marriage, but ni mwanamke. Hata wanaume wanafanana, ni wanaume tu, lakini kuna mwanaume ambaye ako na spirit ya marriage na kuna yule hana hiyo spirit ya marriage, but ni mwanaume. So prayers, ukiwa na Mungu, yeye ndiye atakusaidia akwambie ya kwamba hii haina na hii iko na chenye huyu mtu anataka. The benefit of spiritual parent. Ndio unaona shetani akitaka kumaliza anakutenganisha na mtu wa kiroho. Huwezi kuwa na mzazi wa kiroho, unakuwa tu peke yako. Unaanza kujipambana na ujuzi wako na akili yako, itakuwa amekumaliza. Anajua kwamba ukiwa na yeye ataweza kukutawanyishia, kukutofautishia tofauti ya hii na hii. Ndio wapendwa, nataka niwaambie mchana wa leo kwamba kuna vitu ambavyo vimewekwa wakfu kwa madhabahu ya Mungu na kuna vitu vimewekwa wakfu kwa madhabahu ya shetani. Lazima ukaweze kujua, ukishakitumia umepokea spirit imeingia ndani yako. Wakati mmoja katika kitabu cha Waamuzi Waamuzi 7. Yes. Waamuzi 7. But story inaanzia Waamuzi, not Waamuzi, Yoshua. Andika Yoshua 6 na Yoshua 7. Utasoma hii milango yote, si mingi. Nasoma tu. Wakati Mungu alituma Yoshua kuingia katika mji wa Yeriko, walipoangusha ukuta wa Yeriko, Mungu aliwaambia, chukua shaba, chukua chuma, chukua dhahabu, chukua fedha, hivyo ni vitakatifu, nimevitenga, mkavitumikie katika mahitaji yenu na katika kunijengea madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema, lakini kuna vitu vimewekwa wakifu kwa madhabahu ya watu wa Yeriko, mtu asiguse. Haleluya.
Amen.
Waisraeli walipoingia Yeriko wakaangusha ukuta, hawakuweza kujua hiyo tofauti. Au wakafananisha fedha na fedha, wakafananisha mavazi na mavazi, wakafananisha dhahabu na dhahabu, wakafananisha chuma na chuma. Kuna mtu mmoja anaitwa Akani katika mlango wa 7. Akaona vitu vinapendeza, lakini viliwekwa katika madhabahu ya watu wa Yeriko. Akakusanya, akaenda akaweka kwa nyumba yake na akalimia chini chini. Wakati alilimia chini, Waisraeli hawakuelewa, alificha. Maandiko yanasema alificha. Sasa kuna watu kanisani tu bado wanaficha, lakini ya Mungu haifichiki. Wakaficha, akaficha chini. Wakati waliendelea kidogo na kuishi, huyu ameficha vitu ambavyo vimewekwa wakifu kwa madhabahu ya Wakaldayo chini ya nyumba yake. Yoshua akapanga kwenda kuchapa mji wa Ai ili kupanua mipaka ya watu wa Israeli. Alipofika kule akapeleka wapelelezi. Wapelelezi wakasema huko hakuna watu, mji mzuri lakini watu ni wachache tu. Chukua tu watu hata 3,000, hata watu 1,000 waende wachape hiyo mji na turudi, maana watu watoko, sisi tumepika watu wengi wa Yeriko. Sasa hii ni kitu gani? Hii tunaenda kupitia tu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa wakaenda. Walipoenda watu wa Ai walitandika Yoshua na watu wake kama mtu mmoja. Walitandikwa. Yoshua akaanza kulia Mungu, Mungu umetenda makuu, umetengeneza barabara katikati ya Yordani tukapita, watu wametuogopa. Yeriko ilikuwa na watu wengi, tumeangusha, tumemiliki, na sasa mataifa jirani ya Yeriko yamesikia hofu yako, nao wametuogopa. Sasa hivi watakaposikia ya kwamba kainji katoko kama Ai kametutandika, Mungu sasa watashuka, watainuka, watu wako tutaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yoshua akalia mbele za Mungu. Mungu akasema, nyinyi mmefanya makosa. Kuna vitu ambavyo viliwekwa wakifu kwa madhabahu ya watu wa Yeriko, na kuna mtu ndani yenu ameweka. Ndio maana nimewaacha, maana mjatii sheria yangu, ndio maana mnapigwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti ikakuja kwa Yoshua. Kuna watu wanaweza pigwa lakini hawaombi. Unajua Waisraeli hao walipigwa na hawakuomba. Yoshua ndiye alianza kulia Mungu. Na watu wengine wana hata wakigongwa hawaombi. Ndio spirit hiyo ilitoka kitambo, sio tu wewe. Walipokongwa Yoshua ndiye alienda kulia. Mungu akasema, leta watu wote uwapime mbele yangu. Leta watu wote wapime mbele yangu, nami nitakuchagulia mtu aliyefanya makosa. Wakaleta makabila yote 12, wakaanza kupitisha mmoja kwa madhabahu. Roho achague. Roho akachagua Akani. Akasema, wasi bora kama hoga weka riena. Ali nabona chikobo chindai. Nabona kanzu indai. Nabona eta hapi indai. Bintu bilayi mala kumwoyo kwose kwekomba. Mala khubera namanya bindu bikora nibyo wele Kenya ta. Nabukula nacha nakisa munju mwasi bali wara wa alinali mirasi. Waliweka watu wakaenda wakaleta. Haleluya.
Amen.
Walipoleta, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akaambia Yoshua, angamiza Akani na nyumba yake.
Yote.
Akani akakufa na nyumba yake na watu wakapona. Haleluya. Kuna vitu vimewekwa wakfu. Haleluya.
Amen.
Natakiwa mjipange. Mimi nawaambia, natakiwa mjipange ili mridi baraka. Hata kuna manguo imewekwa wakfu. Kuna pesa imewekwa wakfu. Kuna nguo inajulikana tu ikivaliwa, hii nguo ni ya malaya, imewekwa wakfu, iko na roho ndani yake, inafanana na maji na nguo nyingine, lakini si nguo, ni spirit. Bwana asifiwe. Kuna viatu iko na spirit imewekwa wakfu, ukishaivaa hiyo spirit na kuingia ndani. Haleluya. Hata hii huwezi uliza, ukienda kwa wazee, wazee wenzangu, mimi ni mzee, wazee wenzangu, wazee wale wanajitanga wazee vijana.
Mimi siwezi kuomba ndio nikajua mzee mjanja. Wanajikazanga na machini. Machini zimewekwa wapi? Wazee wenye wanapenda vichini vitoko vitoko ni wazee vijana. Wachanja sana. Wachanja, na ukiangalia msimamo wao ukiwafuata mpaka kwao hawana marriage. Hizo manguo ni spirit imewekwa wakifu kwa miungu. Ukivaa unapata spirit ya usherati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu imewekwa wakifu, hata style. Msichana wangu enda kuombea leo. Leo enda kuombea leo. Hiyo spirit yenye saa hizi hiyo naona hii style ya kunyoa hii, hiyo ni madhabahu na imewekwa wakfu. Mtu yeyote, mimi naambianga mpaka watoto wangu wote wako, nakwambia wewe ni mtoto wangu, yuko kwa madhabahu na sielewani na. Bwana asifiwe. Siku moja Mungu alienda kwa Eli akasema, watoto wako wameniasi na nitawaua. Eli akawaonya awasikie, akasema, ah, Mungu fanya je unataka. Aliwamaliza wote. Sisi ni watumishi wa Mungu tu. Ambia mtu ukweli, akikufa ajue penye amekufia. Sasa unaona wewe Michelle, hiyo style yako wewe ni mtoto mdogo sana, hata hujui, lakini hiyo ni madhabahu na imewekwa wakfu. Style za kuchora kwa kichwa, mapasta nyinyi takiwa mjipange. Style ya kuchoranga tu eti unaweka maua kwa mashafu, eti unaweka sijui nini, unachora kaburi kwa kichwa. Hiyo ni madhabahu imewekwa wakfu. Hatia watu mzuri, na hata huwezi kwenda mbali. Angalia tu kwa principal wa Kenya, shule iko ngapi Kenya? Ya secondary iko ngapi Kenya? Lakini enda uangalie kwa principal wote wa Kenya, hata kwa picha tu, hata online uone kama kuna principal mwenye amechora pango kwa kichwa. Si unajua tu ya kwamba sasa kama umechora pango hauko kwa watu wazuri, uko off. Watu wenye wako off, uko off. Hata enda kwa president wa dunia mzima uone president kani ako na pango. President, naona unanuia kuwa nani? Unanuia kuwa nani? Kuna mwanamke mmoja Kenya nampenda, kama wawili, mmoja wawili, but mwanamke wa Uhuru, mwanamke wa Uhuru mimi nampenda. Mwanamke wa Uhuru mavazi yake tu peke yake inaonyesha huyu ni mwanamke mwenye anaweza kulinda mtu na amelinda Uhuru. Huyo mwanamke amekuwa msaada Afrika hii. President kupatikana kama Uhuru, mtauliza mtaona Afrika hii. Na ukiangalia msingi umetokea nyuma, lakini hata uangalia mwanamke ya mtu mwenye hapo sasa anaitwa Ruto, anachora masai mpaka hapa, na angalia Ruto mwenyewe vile anafanya. Ile angalia Recho ameweka hapa masai, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, tunaomba ameweka hapa, amechora, ameweka hapa kaburi mzima, yani wa Mungu mwenyewe kabisa. Lakini Bwana asifiwe na unafiki, amechanganya watu huko wanaenda. Si advice ya mwanamume yake ndio unaona Ruto anafanya matope usiku na mchana. Kwa sababu ya nini? Mwenye yako nyumba yake ni shida. Huwezi kulinganisha mwanamke ya Uhuru na mwanamke ya Ruto. Huwezi linganisha. Kuna watu ambao wanasema katika Kiingereza ya kwamba ukiona mwanaume anafaulu, eti kuna nani kando? Kuna nani kando? Kuna mwanamke mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, mna sababu ya kufanya watu wafaulu, na unaangalia mambo hii na unaona tu
Sasa wakifu ambayo huyu mtu amevalishwa, wakifu ya mwanamke anaitwa Rachel na mtu anaitwa Ruto, hiyo madhabahu yenye wameingia ndio inawakula na inakula Kenya na wanaishi kwa sababu ya damu. Kuna vitu imewekwa uwakifu, kuna pesa imewekwa uwakifu. Pesa yenye unaona inatembea siasa hii, wanaenda wanaiweka wakifu kwa madhabahu mengine. Ukikula hiyo pesa, roho yako inabadilika, unasema huyu peke yake. Sasa hata kama watu wako wanapiga kelele hivi saa hii, lakini Ruto amejipanga na mabilioni, wanaenda kuifanyia wakfu kwa madhabahu. Wakati ataanza kutupa kanisani na kutupa kwa mikanda, kutupa nje kwa mashule, utaona watu wanaimba Ruto 2027, watamuimba kwa sababu saa hii kuna pesa inakorokwa, wanaiweka kwa madhabahu, wanaifanya wakfu, na watu wako tayari kupokea 50. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki ya siasa. Na hapo mwanasiasa hawezi kuja akapewa hii. Asimama hapa asalimie kanisa na aambie aseme chenye anataka. Kama mshirika mwingine atoe ushuhuda afanye nini? Si lazima alete speaker. Na tena Mungu hataki speaker. Mungu anasikia mawazo ya mtu. Vile unawaza hivyo Mungu anasikia. Si lazima speaker ikuwe ndio nihubiri. Sasa lakini mwanamume eti mwana nani alete, eti mwanasiasa alete speaker ndio nihubiri watu wajue kuna mhubiri Kimilili. Nataka Mungu ajue kuna mhubiri Kimilili. Hata nikiwaza tu Mungu anasikia mbinguni. Bwana asifiwe. Hata kunena peke yake, hata kama nafikiria tu kwa mawazo sijatoa sauti, lakini Mungu anasikia wapi? Mbinguni. Yule wa hapa Mungu anaweza kufinya mtu. Kama ni wa hapa, Mungu atamfinyia huko huko nje, hata amfinya na pressure, amfinya na Alisa, basi amwambie kuja kuja hapa, mimi niseme basi Alisa ondoka. Alisa ikiondoka bila spika, huyo mtu ataomba Mungu hapa. Bwana asifiwe. Sasa lazima ukaweze kujua ya kwamba kuna madhabahu. Ninawatenga mapema ya kwamba mkaweze kuelewa katika mavazi kuna madhabahu, katika staili za kuvaa longi, sikati, matili yote mnafaa, kunyoa kichwa, kupaka rangi ni madhabahu. Lazima ukaweze kujua iliwekwa wakifu. Wakati unaweza unatumia, unalinganishwa na mtu ambaye aka anakunywa hii maji, waliweka tayari mafuta, bora ukunywe na kuingia, utaona spirit nyingine inaingia ndani yako. Kuna mtu ukiangalia tu hivi na unaona huyu anaenda, ukiangalia hivi tu, mimi nikiangalia tu mtu hivi, hata tuko hapa watu maelfu, na ninajua huyu ana kazi mingi, huyu ana kitoko, huyu ana mingi, huyu ana kitoko, na huyu ana mingi zaidi, na wajua. Bwana Yesu asifiwe. Bora nikae na wewe hivi, najua huyu ni kumka kumle, lakini huyu hiyo mtu siku moja mambo yake imefunguliwa. Bwana asifiwe.
So kuna vile utaweza kuelewa kuweka wakifu ni kuseparate, unatoa mtu kutoka madhabahu mengine. Vile tuko hapa hivi, tunatakiwa kujua kwamba hapa tuko tunawekwa wakifu kutoka kwa madhabahu ya kwetu, tujiunganishe na madhabahu ya Mungu. Na kama umetekwa, hata ukae na dada yako, ukae na ndugu yako, ukae na age mate, ukae na nani, inatakiwa akili yako ikaweze kujielewa ya kwamba licha ya kwamba tumekaa pamoja, jinsi maji haya yamekaa pamoja hivi, yamekusanyika, yako pamoja, lakini takiwa ujue kwamba wewe unafanana, si tunafanana, lakini takiwa ujue kwamba mimi licha ya kwamba tunafanana hawa, niko na mafuta ndani yangu na hawa hawana mafuta. Haleluya.
Amen.
Lata ya hiyo yenye haina mafuta na lata ya ile yenye iko na mafuta, nguvu zake hazifanani. Sasa usiongee vile watu wanaongea, usifikirie vile watu wanafikiria. Watu wakisema uchumi umekuwa mbaya, wewe usiingilie. Wewe sema ya kwamba Mungu, mimi kama kuna mambo yameharibika, mimi mwenyewe nimekuwa shida, maana sijakupenda, lakini dunia ni mzuri, maana mimi niko na uzima, niko na afya, umenilinda, nchi iko mzuri, mimi ndio shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua sadaka mpendwa, Mungu aliambia Musa ya kwamba wana wa Israeli wasikuje mbele yangu mikono mitupu. Bwana asifiwe. Usikubali mtu akutolee sadaka. Sadaka ndiyo inafanya connection. Ndio unaona Kenya iko inakufa kwa sababu ya Ruto anaweza kujenga kanisa peke yake. Sasa watu wengine wanaenda tu. Bwana asifiwe. Sasa yeye ndiye anakubalika. Wakati anatoa sadaka, ajenge kila kitu. Yeye ndiye ako na mamlaka katika ulimwengu wa kiroho. Hata useme ile hakuna kitu kana. Hakuna, na anajua hiyo siri. Sasa kitu anafanya, mbinu anatumia ni ngumu sana.
Yeye mjaiona, mimi nimeiona. Anafanya watu wanafilisika, wakosa sadaka, na yeye anaenda kutoa. Akienda kutoa na anakuwa na mamlaka, maana yeye ni mweka na nguvu. Lakini kiongozi mzuri unafungua milango, mtu wa biashara ndogo naye apate yake. Akipata yake, hakuna sababu ya kutolea Mungu. Atoe kwa sukuma yake, kwa nyanya yake, kwa biashara yake. Wewe naye utoe kwa ofisi yako ya president. Kila mmoja akuja aweke kwa Mungu, na kila mmoja aombe kibali kwa Mungu. Sasa unafungulia wengine nini milango, lakini yeye anafungia milango wengine, wengine wafilisike, na yeye anakusanya sasa taka yao mwenyewe anapeleka kwa madhabahu. Na maandiko yanasema kwamba mtu asikuje bure, na watu wanapatikana wanakuja wanaenda bure kwa madhabahu. Sasa inapatikana hakuna mwenye amekubalika, peke yake ndiye amekubalika. Sasa ako na mamlaka, anaweza kusema chochote, anaweza kufanya chochote, anaweza kuamua ya kwamba nataka damu ya watu 1000 leo kwa barabara na watu watakufa. Ametoa sadaka, watu hawajatoa kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Baba yako ana uwezo wa kutoa ng'ombe upeleke kwa kila mwanamke kwa sababu ni baba, si ndio? Bwana asifiwe. Lakini atoe ng'ombe, nataka tena kuzaa mtoto kwa huyo mwanamke yako sababu alitoa ng'ombe, utakubali? Hiyo ndio anafanya. Anatoa mahari, anataka mwenyewe azae kwa watoto wake. Kutolea watu sadaka ni sawa na kupea mtu mwanamke unataka kumsalie tena mtoto huko. Na mtu amefurahi tu. Kitu kinafanyika. Sasa itakiwa ukuwe very careful, usifurahie pesa ya siasa. Mimi tangu 2013 sijakula pesa ya siasa. Hata 50 na sitaki. Sitaki kuje. Nataka Mungu ajenge hapa, alete mtoto hapa, nimuondolee laana. Mungu atoe hapa kwa hii madhabahu ya Word of Creation. Hii madhabahu iumbe MCA, iumbe principal, iumbe MP, iumbe governor mwenye amepata msingi. Wakati nimesonga nione governor anakuja anasema, mzee unataka kukula nini? Kwa sababu ni mbegu yangu na nimeipanda. Nimemfundisha vile anajua Mungu, vile anatolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niko tayari kupanda na niko tayari kungoja nione hiyo mbegu ikimea. Lakini mbegu zenye zimekuja zimemea tayari hizi sina haja na sina karibisha. Sasa ujue ya kwamba pesa ya siasa ni madhabahu na inalewesha, spirit iko ndani. Hizo pesa wanazifanyia. Mimi nilikuwa mwanasiasa 3 years. 2004 mpaka 2007 nilikuwa mwanasiasa. Mimi nimeenda mpaka kwa Raila kwa nyumba, nimeenda kwa Ruto kwa nyumba tukiwa ODM, nimeenda kwa Mudavadi kwa nyumba. Hizi vitu zote mimi nazijua. Wakati Mungu alinitoa kule, ndio nikajua kwa Mungu alinifanya niende huko nijue siri yao na nitoke. Nilipotoka, pesa ya siasa mimi kukula. Mtu akuje kama mshirika akae pale, kama anataka msaada aombewe, naye atoe sadaka itatoa hapa na aende nyumbani. Lakini special member hapa hakuna. Special member ni connection yako na Mungu. Ukiwa special ile kujitetea kwa utakatifu na kuomba, utakuwa special mbele ya nani? Ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna vile tunaweza kuishi. Mambo haya ndio Mungu anatufunulia ili nikaweze kukwambia, wakati umetambua mambo haya, mpendwa, utapita mahali watu wengine hawakupita. Haleluya. Utapata miaka ambayo watu wengine hawezi kupata kwa sasa. Miaka ni baraka ya kiroho na iko na Mungu. Mtu asikudanganye eti vyakula siku hizi ni mbaya, miaka inakatika, inakatika inaenda wapi? Miaka ni ya Mungu, si ya vyakula. Laana ndio inakata miaka. Kukataa Mungu ndio inakata miaka. Tuko hapa kuumba vitu msito msito. Miaka iliyo katika na laana kwenu, Word of Creation tunaumba irudi kwa miaka ya Mungu. Haleluya. Na hiyo ndio kazi tunataka tufanye. Mpendwa, mahali uko, amini ya kwamba Mungu amekupenda. Tembea kama mtu ambaye uko na mafuta, kuna kakitu ndani yako. Waza kama mtu ambaye uko na kakitu ndani yako. Ujumbe kikuje imekutatiza, tutafute tuongee. Hii nyumba imefunguliwa 24 hours. Wewe wakati umeweza kukutana changamoto inakukula, kuja uombe. Kama niko tushauriane, tuzungumze na tuombe. Mungu wetu anatupeleka kwa hatima yetu. Haleluya. Wasiwasi kando, ujasiri na imani kwa Yesu itutangulie, na tunaenda mahali ambapo Mungu amepanga na anatupeleka. Anasema katika Kutoka 23 kuanzia 20 ya kwamba nimetuma malaika atakupeleka mahali pale nilipokutengenezea.
Wakati tunatembea hivi mpendwa, kuna mahali Mungu ametutengenezea, anasema anatupeleka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako, mwambie tu Mungu kitu ya kwamba Baba unisaidie, kwamba Mwokozi unitie nguvu,